Ulichoka kutetea na ulipi.
Bunge power.
Power.
Asanteni sana wanabunge kukuruti tena siku ya leo hapa on Tuesday katika makaazi yetu ya Bunge la Mwananchi Kakamega County. Hatujakuwa hapa mara kadhaa kwa sababu tumekuwa tukitembea mashinani kule ndani ndani maeneo bunge ya Kakamega. That's why hatujakuwa hapa Mroro Garden almost now around 3 weeks. Hatujakuwa hapa kwa sababu tumekuwa tukitembelea mabunge yetu ya Kakamega.
Count.
Na vile vile ndivyo maana mnaona hata kuna some bunge ambazo zimefunguliwa maeneo bunge. Hiyo ndio kazi ambayo tunaifanya. Tunataka kila mwananchi awe na uwezo wa kujitambua na kuwe na uwezo wa kutetea haki yake ya msingi. Kwa hivyo sitakuwa mwenye maneno mingi, nitakaribisha kila mtu. Kwanza nitamkaribisha Mheshimiwa Orata ambaye ni Prime Minister wa bunge hili azungumze kitu, alafu atamkaribisha rais, alafu kikao kitaendelea rasmi kama kawaida. Karibu Orata.
Mimi naitwa Mheshimiwa Orata. Mimi ndo waziri mkuu wa hili bunge la wananchi Western Edition Kakamega chapter. Mimi naenda moja kwa moja hadi kwa mada yetu ama mada zetu. Jambo la kwanza, mimi nataka kuchukua fursa hii kuambia Mheshimiwa Naicca, yule mbunge wa Mumias West, yule mbunge wa Mumias West, wewe umekuwa mbunge kule Mumias West kwa takriban miaka 15, na saizi kwa sasa wananchi wa Mumias West hakuna jambo ambalo wameona ambalo wewe Mheshimiwa Naicca umewafanyia. Umewafanyia tu jambo moja, na imekuwa huu mwaka ambapo polisi wameuawa kule Musanda Police Station pale Nyalenya, na askari bunduki ikaibiwa na marisasi zikaibiwa, na kile kitu ambacho ulisaidia watu wa Mumias West ni kushika wanabodaboda ambao hawana hatia yoyote. Polisi ambao wamemwaga kule Mumias West pamoja na GSU wameshindwa kazi ya kufanya kule Mumias West, wameenda sasa wanashika watu kwa chang'aa, wanasingizia wale watu kwamba wao ndo wameiba bunduki. Wanashika mtu ambaye hajawahi ona bunduki kwa macho, hajawahi kuuza bunduki. Wale ndo watu wanashika wana bodaboda ambao wanang'ang'ania kazi, wanang'ang'ania familia zao. Wale GSU, wale DCI wametumwa kule Mumias West, wanashika wale bodaboda na wale wauza chang'aa na wale wakunywaji wa chang'aa. Wameshindwa kushika ama kujua mahali ambapo hizo bunduki zimefichwa. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rais Ruto, uko na kitu inaitwa intelligence, uko na vifaa ambazo zinaweza baini ama kujua mahali ambapo bunduki zimefichwa. Mbona usitumie hizo vitu ama hizo bidhaa kubaini mahali ambapo bunduki zimefichwa? Mheshimiwa Naicca, mimi nataka kuambia hivi, wewe ni one term na hii ni term yako ya mwisho kwenda kule Mumias West. Mimi sitoki kule, lakini mimi najua sifa za zako kule Mumias West. Nataka kukuambia kwamba hizo tabia zako za kubaka ama za kuweka hizo zinaitwa blocks ama perimeter wall mbele ya shule, alafu nyuma ya shule unaweka makonge. Mheshimiwa Naicca, tumekujua, mbele unaweka blocks ama perimeter wall unapaka vizuri mbele, alafu nyuma ya shule unaweka makonge. Mheshimiwa Naicca, hiyo makonge yako na landana unaenda nayo nyumbani hii mwaka mapema mapema na mapema.
Toka mapema zaidi.
Kabla sijaendelea na mambo mengi, nichukue fursa hii kukaribisha Bwana Rais anene kidogo na nitaendelea.
Alafu akaribisha MP webo.
Karibu Bwana Rais.
Asante sana Bwana Prime Minister. Mimi nikisimama hapa leo, mimi niko na huzuni chungu mbili mzima, kwa sababu wale askari ambao waliuliwa kule Musanda Police Station huko Nyalenya ni maaskari ambao wamekuwa marafiki zangu, ni maaskari ambao tumefanya nao kazi kwa karibu sana, na hao maaskari wamekuwa wakifanya kazi in hardship.
Fanya kazi tu.
Hiyo police post ambayo wameuliwa hakuna stima, na ukisema MP anasema ati wewe unatusi tu watu. Nyalenya Police Station, Nyalenya Police Post hakuna stima.
Hao watu wanakaa kwa giza kama ngiri. Hata hao wenye wamepelekwa huko juzi wote wanakaa kwa giza sababu stima hakuna pale. Stima ikipotea Nyalenya Police Post inarudi baada ya miaka 5.
Wana wawa.
Na tuliwaambia kuwa msitumie nafasi hii kunyanyasa vijana wetu. Msitumie nafasi hii kubaka mabibi zetu. Msitumie nafasi hii kubaka wasichana wetu. Na tumeona tayari yale maneno ambayo yanatendeka kule. JSU wamekuja pale, vijana wa Murkomen wametumwa hapo. Badala ya kutumia intelligence venye bwana Prime Minister amesema, wao wanaenda kwa chang'aa, wanashika vijana wenye hawana hatia. Alafu wanaita watu wa Citizen, wanasema ati watu watano wamekamatwa.
Wamekamatwa.
Mnakamata vijana wenye hawajaiona bunduki Jumamosi, mnawafinya Jumapili, mnawafinya Jumatatu, alafu mnawaachilia Jumatatu jioni bila kushtakiwa. Wale watu watano ambao mlitangaza kuwa mmewashika, mliwapeleka kwenye koti gani? Halafu mmechukua JSU mmepeleka huko na hamwapei chakula. JSU wenye wanafanya operation kule wanatembea kwa matanga, wanatembea kwa maharusi, wanatembea kwa sherehe wakitafuta chakula.
Na kwa chang'aa. Wakunywa chang'aa.
Sasa operation wanafanya saa ngapi?
Mimi nilikuwa nao kwa chang'aa tukunywe nao ama jeshi.
Tafuteni watu ambao wanaweza wakafanya kazi ya intelligence kutoa zile bunduki pale Mumias West, kwa sababu sisi hatuko salama. We are not safe. Bwana IG anaitwa nani?
Kanja.
Kanja. Vijana wako wenye umeweka Mumias West kufanya operation ya kutoa bunduki, wanakula kwa matanga, wanakula kwa sherehe. Wanakuja pale usiku kufanya kazi ya kutafuta bunduki na haujawapea chakula.
Na kunywa chang'aa.
Hiyo ndo kazi ambayo walituma kufanya kule.
Mimi nilikuwa nao.
Sisi watu wa Mumias West hatutakubali vitu za ujinga. Tayari mshatufanyia visanga na hatutakubali hayo maneno.
Waone.
Tafuteni vyakula mpatie askari wenu wafanye kazi kwa njia ya uadilifu.
Na mupe pombe. Sababu ni walevi.
Ndakaribisha mtu mwingine akuja azungumze, maneno ni mengi.
Aje ni bongo. Ningoje kwanza bongo. Wabunge oye.
Oi.
Sasa mbunge mbaya ndio ameingia, anaitwa Mbaya Webo. Nimekuja hapa. Mimi nataka kwanza kuambia sisi watu wa Jaluo tumewasupport muda mrefu sana. Tuko wa support kwa support kwa support. Sasa Raila amekufa, bado msafuta Sifuna, mshakataa amjui Sifuna. Nyinyi mnataka kufuta kambi kenda kwenu. Sasa biashara hatutaki biashara yenu. Hatutaki biashara yenu, muhame mkwende mkae Nyanza huko. Kila mtu hata Kenya kitawanyika tu iende ikae huko. Mimi ni mtu mbaya, tena sina haja. Hata nikufa haina shida. Kitu ya pili, wewe Salasya. Wewe Salasya kutoka Mumias, anatoka Mumias East ama West? Mumias East. Wewe huyu Sifuna ndugu yako. Wewe unamkashifu kama nani? Inafaa unafuta kambi kuleta kwao. Wewe unafuta kambi kuleta Kisumu huko. Waje wa Kisumu wataona kae huko. Waje mchezo. Alafu kitu ya pili, hizo bunduki zilipotelea huko, wale maskari ni kunyonga nao pombe. Yaani hayo mtu mpeleka pale ni walevi. Sasa mnapeleka kufanya nini huko? Hiyo pesa mkatupatia tukunywe tu pombe na tulie tu. Imeishia pale. Hiyo kumpafu hata sitaki. Tiao.
Naomba nje.
Tiao.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Asante sana. Mimi nataka kusema kwamba hii nchi yetu tumekuwa tukikosa viongozi kwa sababu ya kuelect watu ambao wanaongea sana. Tuna elect watu ambao ni talkers. Watu ambao hawafanyi kazi.
TikTok.
Yes. Watu ambao wanasimama anaongea mambo mengi juu ya gari, lakini ukienda kwa mahali anafanya kazi.
Na ina maana.
Sitakuwa mwingi wa maneno, nitaenda direct Siaya County. Siaya County, leadership ya Siaya County ndio inaongoza kwa poorest. Ndio inaongoza kwa kutokuwa na maendeleo katika regime ya James Orengo.
Nataka, wengine nataka mimi.
Order, order, order.
Sa pole.
Ukiangalia Siaya County, wakaaji wa Siaya wana problem ya maji. Wakaaji wa Siaya wako na problem ya barabara. Lakini ukiangalia gavana wa Siaya James Orengo ndio wa kwanza kusema kwamba watu wengine wako incompetent. Kuja hapa Mumias West, tuko na mbunge ambaye anaitwa Naika.
Inakuaje kwamba police station inakosa stima? Inakosa stima surely.
Alikuwa ameenda wapi?
Wewe Mheshimiwa Naicca umekuja umejenga ile shule, hiyo shule inaitwaje?
Atoke kiti.
Kaya.
Bukaya.
Atoke tu aende huko.
Umejenga kwa sababu iko kwa barabara. Watu wanapita wakiona, unajisifu kwamba umefanya maendeleo. Hiyo ghorofa mbili umejenga hapo hiyo.
Na ina stima.
Alafu umeweka mawe hapa mbele, umejenga wall, perimeter wall, na nyuma umejenga landana.
Mbele.
Nandana Kamara.
Hiyo ndio unatanganya wakaaji wa Mumias West kwamba unafanya maendeleo.
Wewe uonge.
Sisi kama wasemaji wa vijana, wasemaji wa region hii, hatutakubali mambo kama hayo. Hawa ni wazazi wa hizo familia ambazo zimepoteza watu katika hiyo police station. Tunataka tuone serikali inachukua hatua kali wale watu ambao walifanya. Na sisi tunajua goons ambao wako Mumias West.
Kwa hiyo ni huyu akamatwa.
Tunajua magoons ambao wako Mumias West. Na serikali inawajua. Sio kwamba serikali haijui. Serikali inajua kitu ambacho kinaendelea hapo. Hatutakubali mchezo kama hiyo. Jambo la pili ni kwamba Kakamega County tumekuwa na wabunge wa ODM. Lakini mmeona ODM sasa iko kwa mafurutano. ODM imekuwa kama, unaona kwa mfano kule Nairobi, Winnie Odinga amefukuza watu wa ODM kwa ofisi ya ODM akisema kwamba ni property ya Raila Amolo Odinga. Na hiyo ni ofisi ambayo ilijengwa na pesa ya chama, lakini wameikatalia. So ODM haitatufaiti sisi watu wa Kakamega hapa tena.
Waluya.
Sisi tunataka chama ambayo itainua vijana wetu, chama ambayo italeta maendeleo na mabadiliko hapa Kakamega.
Amenya paka khala.
Ninarai vijana wa Kakamega tuangalie chama ambayo itatusaidia, itapea vijana nafasi ya kuwania viti ili waweze kupata nafasi ya kufanya kazi hapa Kakamega.
Dua.
Asante sana.
Asante sana. Acha waziri aongee.
Niko na shughuli mingi. Jambo la kwanza nataka kuongeza hapa ni moja kwa moja hadi kwa
Unachanganya sana.
Moja kwa mbili.
mbunge wa Matungu anaitwa Peter Oscar Nabulindo. Mheshimiwa Peter Oscar Nabulindo, mimi nataka kuchukua fursa hii kukuambia ya kwamba Matungu sio kwako na Matungu sio kwa mama yako. Wale wakora ambao umeweka Matungu, wale majangili umeweka Matungu, wale siku hizi wanaitwa magunis umeweka Matungu.
Magunis.
Mheshimiwa Nabulindo, tafadhali hiyo mchezo uachane nayo.
Toka. Toka.
Yule mheshimiwa ambaye ulinyang'anya micro kipasa sauti akiwa kule jukwani, nchi yote iliona na nchi yote ilikashifu kile kitendo, na tukasema ya kwamba ulifanya kitendo kibaya, ambapo wewe Mheshimiwa Nabulindo ilifaa ukuje kwa jukwaa, kwa podium na uombe msamaha wananchi wa Kenya.
Nilikasirika.
Wewe sio Mungu mwenye uliumba Matungu. Wachia wana Matungu nafasi ya kuchagua kiongozi wao ambao wao wenyewe wanataka. Sio wewe kusema kwamba Matungu ni kwako. Matungu sio kwako. Na kwambia Mheshimiwa Nabulindo, inafaa uombe msamaha wananchi wa Matungu na wananchi wa Kakamega kwa ujumla.
Na wananchi wa Kenya wote.
Yale mambo uliyafanya sio mambo mazuri.
Wananchi wa Kenya yote.
Mheshimiwa Fernandes Barasa, ile siku Mheshimiwa Asiko akiwa pale katika kanisa pale Bulimbo, ukatuma magunisi wako wakachapa yule msichana. Mheshimiwa, mbona unachapa vijana wadogo? Sisi hatuna nini uwezo ama hatuna wanaita namna gani haki ya kusimama kitu chochote hapa Kenya.
Power.
Tukisimama kitu chochote wanatutumia magunisi, tunapigwa, tunashikwa, tunafanywa mambo ambayo haistahili kufanywa kama wananchi wa kawaida. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Gavana Fernandes Barasa, hii mwaka moja imebakia hii. Tulia tu, tukupe nafasi umalize mwaka moja imebakia na uende nyumbani salama salimini.
Na uende nyumbani. Pole pole.
Jambo lingine, niombe tu mheshimiwa anaitwa Boni Khalwale.
Ufunge virako uende.
Umekuwa seneta wa Kakamega hapa kwa muda mrefu sana. Nataka kukuomba hivi. Wewe umekuwa kigogo wa siasa. Toka kwa kiti cha useneta, hata mtoto akitambaa anatembea. Wewe unatambaa tu 24/7, huwezi hata tembea. Nakwambia hivi Mheshimiwa Boni Khalwale, achana na useneta, kuja kwa ugavana, uanguke, uende nyumbani, tukusahau kabisa.
Ugavana.
Karibu.
Asante.
Mimi nitaongezea hapo kwa maneno ya kutumia goons kule Matungu.
Matungu.
Oscar Nabulindo, wewe kuna wakati umelia ati Barasa anataka kukuua na goons. Saizi umefanya urafiki na Barasa, umechukua goons wako, umecombine na Barasa. Lakini kwa vile sisi kama wanabunge tumewakataza mambo ya kutumia goons kwa matanga, umetransfer goons wenu wewe Fardosa Barasa na Oscar Nabulindo. Muna target makanisa na mna target mama zetu. Kule Mumias, goons wa Barasa waliingia pale wakashika mama Elsie matiti, wakampiga, wakamtorosha.
Wakampiga. Wakasema amelewa. Kwa kanisa.
Kule Bulimbo, goons wa Barasa pamoja na goons wa Oscar Nabulindo mlishika mama Asiko, msichana mdogo sana, mkashika matiti mkafinya mpaka akalia. Alilia kwa uchungu sana. Unajua kufinya mwanamke matiti hivi anasikia uchungu. Msichana mwenye hana makosa na mtu yeyote. Kama haingekuwa askari kuchukua Asiko na kuweka yeye kwa Land Cruiser. Hii Maria, mnabeba mheshimiwa kwa Land Cruiser kama mama mwenye ameshikwa na chang'aa kwa sababu alikuwa anatoroshwa kutoka kwa magunzi wenu. Hiyo ni heshima gani mnapatia kanisa? Hiyo ni heshima gani mnapatia wamama wetu?
Hata Mwenyezi Mungu.
Na wewe parish priest wa Bulimbo, wewe Father Kibaki, umekuwa mtu wa heshima sana. Mbona unakubali hawa watu wakifanya vituko kwa kanisa? Catholic Church does not condone such kind of nonsense. Wewe umechukua altari imekuwa ni mahali pa kupokea pesa, Father Kibaki. Huyu ulikuwa mwalimu wangu, mimi nakwambia. Acha kukaribisha Barasa kila siku pale akiharibu altari ya Bulimbo Parish. Ama sisi tutaongea na bishop akutoe hapo, akupeleke kule Mkulusu. Uende ukae msituni huko hivyo.
Si mkulusu yapre apeleke kwa Masai huko.
Hatutakubali kanisa letu litumike vibaya na wanasiasa.
Aende kwa Masai.
We shall not allow that. Our women must be respected. Hata kama hatuendi kupea mama Elsie ugavana, lakini lazima tutetee haki zake. Hautakuwa mnapiga mama zetu na sisi tunanyamaza. Chukueni magoons, wacha wapigane wanaume kama sisi ndio tumezoea. Lakini sio kwa mama zetu bana.
Thank you very much. When we talk about magoons ambao wa Barasa, sisi tunataka kuchukua signature. Hatuwezi kuwa na mtu anakula tu mshahara yetu na hakuna kitu anafanya. Kazi yake ni kulisha magoons. Tunataka kuchukua signature. Tunataka signature ngapi?
500, hata
500.
We
500 signature.
Hata si mingi.
need 500 signature ya kupeleka Barasa nyumbani. Kwa hivyo wakaaji wa Kakamega, sisi tunawaomba kwamba tunahitaji signature 500 ili huyu mtu hatutamvumilia tena. Tumevumilia yeye, tumengoja, tunasikia ni kama tunataka kupasuka.
Tumechoka. Na tumechoka.
Hakuna vile mtu atakuwa anatukulia na tunanyamaza tu bwana. 2027 iko mbali bwana. We still have 1.5 years ndio tufike 2027 general election. Huyu mtu atakuwa amepepa minofu yote ameenda nayo. Sisi tunataka tumtoe aende nyumbani. Tuna collect signature 500,000.
Aende.
Gavana Barasa aende nyumbani na mama yake, bibi yake anaitwa na Janet, waende nyumbani.
Sabalala. Anawe wote.
Hatuwezi kufinya makontrakta alafu expect tunarun kama namna gani? Wafanyikazi hawalipi mshahara, mtu anaishi kwa rentals. Wewe umekatalia mshahara yake miezi 7, alafu unajiita kiongozi, ha?
Unataka kula nini?
Wewe kava na mshahara yako haijawahi kuchelewa hata siku moja, lakini unachelewesha mshahara ya mtu ambaye anafakia soko hii.
Unataka kula nini?
Hana savings, hana pesa kwa bank, hana biashara, anategemea 10,000. Unakatalia for 9 months. Unafikiria huyu mtu anaishi namna gani? Unafikiria huyu mtu ana survive namna gani? Sisi tumesema hatutaacha watu wetu waendelee kuumia.
One time.
Na kuanzia leo tumeanza kumpango ya kucollect signature. Bunge mnasemaje?
One time.
Aende nyumbani.
One time.
Mnasemaje?
Aende nyumbani.
One time. Mimi ngoja kwanza.
Wendo.
Mimi ndo kusema hivi, Barasa tulichukua magunzi hapa, vijana pikipiki hapo wote vijana karibu 800. Hauko walipa na shilingi moja, wakachoma reflector hapa. Warumbata, yaani wewe enda nyumbani tu bwana, wewe kusumbua akili yetu bwana. Wewe ni nani? Wewe ni mfupi, yaani mfupi, sisi mfupi kama nini? Hata waje niseme tu.
Hata wewe ni mrefu.
Wewe kwenda, mimi mrefu kwake. Mimi mrefu kwake.
Ya contractors. Aya bolara.
Jambo la tatu.
Wewe kuinjira kunyaka wewe.
Unajua niko na majambo. Jambo la tatu.
Kuinjira kunyaka wewe bwana.
Naenda moja kwa moja hadi kwa mheshimiwa ambaye anawania kiti cha seneta kaunti ya Kakamega, Mheshimiwa Brian Lishenga. Nataka kuchukua fursa hii kuambia Mheshimiwa Brian Lishenga. Mheshimiwa Brian Lishenga, Mheshimiwa Sifuna alikuja hapa
Malemba.
Malemba ground. Akakupa nafasi mzuri ya kuomba watu wa Kakamega kura. Lakini Mheshimiwa Brian Lishenga ulifailisha watu wa Kakamega. Kumaanisha Mheshimiwa Brian Lishenga, wakati ulianguka kura, ulipotea ukaenda kule Nairobi kwa bibi yako mdogo.
Kulia vindu vyene
Mheshimiwa Brian Lishenga, umeacha wamama zetu wa Kakamega County maternity hapa wanazaa wanalala sakafuni. Wewe ni nurse, umeenda kuzalisha kule wamama Nairobi, umesahau wamama wa Kakamega hapa.
Nairobi. Kamega kwao.
Mimi nataka kuchukua fursa hii kuomba Mheshimiwa Brian Lishenga, omba transfer utoke Nairobi kule kwa maternity Nairobi Hospital, sijui ni Kenyatta ama wapi, kwa maternity kule, ukuje hapa Kakamega ambayo ni kaunti yako ambayo unawania kiti cha useneta, uzalishe wa mama zetu hapa, uokoe mama zetu ambao wanalala kwa sakafu kama meza, uokoe watoto wetu wachanga ambao wanazaliwa hapa. Ndio sisi tutakukumbuka kama wana Kakamega. Lakini kama bado unashika miili za zile sehemu nyeti ama sehemu za siri za mama wa Nairobi, huko ndo uende kule uombe kura za useneta huko, sio hapa Kakamega.
Za waseve huko na Masai. O kampeni huko. Aenda kampeni tu huko. Si hapo.
Asante.
Kama yeye anataka kwenda kampeni, anataka kampeni tu huko.
Ana kampeni Nairobi.
Nairobi. Hapa si kwao basi.
Barasa, Fardosa Barasa, tafadhali lipa contractors hapa Kakamega.
Kama sasa ilikuwa aende.
Narudia, Barasa, unakula pesa za wana Kakamega. Unakula mpaka pesa za contractors. Hii Kakamega kazi ni kidogo sana. Mtu kama Toto, unajua ameajiri watu wangapi hii Kakamega? Mtu kama Jose Sonko, unajua ameajiri watu wangapi hii Kakamega? Lipa contractors pesa.
Hao watu.
Lipa Jose Sonko pesa yake. Lipa Toto pesa yake. Hakuna vile contractor anaweza kaa miezi 7 hadi miezi 10 hajalipwa na yeye analipa wafanyikazi.
Nairobi pesa.
Contractor saizi kila contractor hapa Kakamega mwingine anaugua pressure, mwingine anaugua nini, kuna wengine wanataka kujinyonga. Barasa, contractors are committing suicide because you are not paying them. How can contractors stay for 7 to 10 months without being paid? Lipa contractors Kakamega, lipa wafanyikazi wa Kakamega. Una collect pesa mingi sana hapa Kakamega. Ruto amekupea pesa mingi sana Kakamega. Lakini wewe kitu unafikiria ni kwa akili yako tu ni Janet, Professor Janet kwa akili yako. Kitu kingine ni Magoons, ya tatu ni two term. Itananyi. Pay contractors of Kakamega bwana Fardosa Barasa.
Tena vitu gani? Taranye nini bwana? Sina mataranyi bwana. Tutakuondoa.
Kuongezea kwa hiyo, just to emphasize. Waheshimiwa, wakati mnapewa nafasi, mnachukua vidoshodosho mnaweka humu humu.
Umuhimu.
Sasa pesa zenu zinaanza kwenda kwa vidosho. Mimi nataka kuongea bila kuogopa Mungu kwamba Mheshimiwa Fardosa Barasa, kuna kale kasichana umeweka kule Shimanyiro. Ukienda kule Shimanyiro, pesa zetu za kaunti ya Kakamega zinaenda kule Shimanyiro.
Inapotelea huko.
Na sisi tumejua hiyo, tumefanya utafiti wetu, tunajua penye huyo msichana anakaa na tunaweza huyo msichana tunaenda kumhamisha, anakula rent ya County Government of Kakamega. Sisi Fardosa tulikuchagua kutufanyia kazi, sio kuhaya magoons, kuoa wanawake wengine na kujua tu familia yako peke yake. Jambo lingine, ninaenda kwa mheshimiwa anaitwa
Sisitiza ya Barasa hii kuona.
Mheshimiwa Ayub Savula. Mheshimiwa Ayub Savula, wewe umedanganywa na Mheshimiwa Barasa kwamba uende UDA, sio ufanye namna gani ndio kura za UDA zigawanya na ODM, wewe upite kura. Mimi Mheshimiwa Savula nataka kukuambia ile kitu Fardosa Barasa amefanya, amekufukuza kwa chama cha ODM na Fardosa Barasa amekufukuza kama deputy governor. Ni wewe hujajua.
Awaende.
Kwa hivyo kama wewe hauoni, nataka kukuambia ya kwamba wewe deputy governor wa Kakamega County Mheshimiwa Ayub Savula na wewe governor wa Kakamega County Mheshimiwa Fardosa Barasa, nyinyi wote ni one term, na saa 12 hiyo mwezi ikifika mtakuwa mmeenda nyumbani, tuwasahau jinsi tulivyosahau akina Fred Kumo na watu wengine, akina Wycliffe Osundwa na watu wengine.
Muondoke. Toka. Barasa. Muende. Mapema. Sasa waje tuambie hivi, tuachane vile matako liachana.
Ngoja kwanza, tulia, tulia kwanza. Kwa hivyo
Si ndio tuambie kwanza?
Tulia.
Mheshimiwa Barasa, sisi tumetaka kuanza kuchukua signatures na tumeomba tu signature 500 peke yake za kukuondoa mamlakani kama gavana wa jimbo la Kakamega. Tunataka tu watu 500 peke yako ambapo watakuondoa katika mamlaka hapa Kakamega County.
500,000.
Na sisi tumejitoa, tutatulipa hata wale watasimamia wale watu ambao watasajili watu 500 peke yake wakutoe katika ofisi hapa ya County Government of Kakamega uende nyumbani.
Mimi niko mmoja wao.
Sisi hatutaki serikali ambayo ya kunyanyasika kama hii ya Kakamega County.
500,000 kwani alikuwa elected na kura ngapi?
Kura ngapi? Watu 500.
President.
Alikuwa elected na kura 500.
No, acha ongea alafu nimalizie.
Utaongea. Mimi nataka kuongea kuhusu Bishop. Bishop, wewe umekuwa mtu mzuri sana.
Bishop Kamala.
Hapo nyuma tulikuwa tunakuita magorofa.
Oh, hiyo ni ukweli.
Mimi nauliza Bishop, tangu ukuwe elected 2022 ni magorofa ngapi umejenga hapa Lurambi?
Mpaka ni support. Akunako anajenga kingine shikambi pale kitu hata.
Alafu saa hizi Bwana Spika, wale watu ambao wamekataa kufanya kazi 2022 sasa wanakimbilia UDA. Mtu kama Bishop ameona kuwa hakuna kazi alifanya, kitu inamdanganya, akienda UDA anaenda kuibiwa kura venye waliibia Ndakwa. Mimi nakwambia Bishop, watu ambao wanakwenda kupiga kura na kulinda kura ni sisi.
Ni sisi.
Na mimi huyu jamaa anaitwa Vikiru. Vikiru sasa saa hizi ningekuwa wewe ningekuja nikanyage hii ground vizuri sana. Huyu Bishop watu ni kama wamechoka naye. Na mimi naona kukuwe na term limit kwa position ya MP. Mtu kama ni kwenda aende term mbili, ikuwe kama governor aende nyumbani.
Aende nyumbani.
Kwa sababu MPs wote ambao wameserve for two terms hakuna kazi nyingine wanafanya.
Hakuna.
Wakishamaliza kufanya vitu zao za ujinga, wanaenda kujificha kwa chama ingine kama ya UDA, ati wanatafuta kuibiwa kura. Vikiru, kuja pambana na huyu jamaa. Mambo ya magorofa iliisha, sisi tunajua tu yeye saa hizi si magorofa, yeye ni maombi tu.
Hii ni maombi.
Thank you.
Mimi naongea hivi kuhusu Bishop. Bishop, saa hii ushakaa kwenda kukaa Amerika. Na ukuuliza nafanya nini na wazungu huko ng'ambo huko. Tulikuchagua kura kama mbunge wetu. Inafaa kuwa hapa Kakamega tusaidie mambo ya sub county ya Kakamega, Lurambi County. Lurambi, Lurambi ni sub county.
Lurambi sub county.
Wewe ushabaki Amerika tu, Amerika huko. Sasa wewe chumeko kwa moto. Usiye kujaribu kutanganya. Tangu tupige kura bwana. Vikiru, uko wapi? Vikiru kuja tupambane huyu jamaa aende nyumbani. Huyu ni jirani yangu huko center huko Shibudi huko. Yeye aende nyumbani.
Thank you.
Akwenda kabisa huko. Akolai.
Sisi tunataka kuomba kwamba vile vile Mheshimiwa Vikiru hatukuoni. Sisi tungetamani tukae pamoja na wewe, tujue vile tutatembea katika ground ili tuweze kutoa huyu mtu anaitwa Bishop na sio Bishop.
Yeye na wewe. Huyu jamaa ati Bishop.
Siku hizi ameongeza wanawake na hata sitaki kusema mambo ingine, lakini wewe kuja tutembee pamoja na wewe, tupeleke huyu jamaa nyumbani.
Tembea na yeye nyumbani mapema.
Kwa hivyo sitakuwa mwingi kwa sababu ya weather, mvua imefika. Nataka niseme kwamba watu wetu, our followers, marafiki wetu kwenye TikTok, marafiki wetu kwenye WhatsApp, pale Facebook, hii ni Bunge la Mwananchi Western Edition.
Mvua mimi naweza pitisha mvua. WhatsApp. Kakamega.
Na mimi ndo speaker wa bunge hili hapa, mimi ni speaker wa bunge la hapa na maeneo tofauti tofauti.
Na
Wale wengine ni manaibu wangu, wale wa Malava ni naibu wangu, yule wa Mumias ni naibu wangu. Mimi ndo speaker wa region mzima.
mimi nikiwa kama MP.
Kwa hivyo tunawakaribisha, asanteni sana kwa kutufollow. Endeleeni kutufollow, endeleeni kushare, endeleeni kucomment. Sisi tunawapenda sana. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you.
Romno.
God bless you, God bless us.
Amen.